Sasa hivi Wanayanga wanamdai maendeleo kwa maana ya turudie mafanikio ambayo tumeyapata msimu uliopita. Injinia Wanayanga wanamdai mafanikio kwenye michuano ya kimataifa, lakini pia ahadi kubwa ya injinia kwa Wanayanga ni kujenga uwanja wetu wa Young Africans Sports Club. Haya ndiyo mambo ambayo Wanayanga sasa hivi tunatakiwa tuyatazame na tuyape kipaumbele. Swala la uwanja ameshatuambia injinia, hatua zimeanza. Tunakwenda kwenye mkutano mkuu mwezi unaofuatia tarehe ngapi? Tarehe 7 ya mwezi wa 9. Ndiyo maswali ya kwenda kumuuliza injinia kwamba utaratibu wetu wa kujenga uwanja pale Kaunda umefikia wapi? Atugee majibu kwa sababu yamezungumzwa mengi hapa katikati. Tayari serikali imeshatukabidhi uwanja wetu kama ambavyo imeelekezwa na viongozi wetu, tukapata sasa muendelezo, si ndio bwana, wa nini kinakwenda kufanyika pale Kaunda. Lakini pia tunataka tufanye vizuri kwenye Champions League, tunataka tufanye vizuri pia kwenye ligi. Kwa hiyo tuwe makini sana Wanayanga, tuwe makini sana. Ukitoka leo mwezi wa 8 ambao leo ni tarehe 15 kuitafuta mechi ya ngao ya jamii ni kama wiki 2-3 zimebakia mbele. Tukipoteza concentration hapa, maana yake tunakwenda kuangusha kombe la ngao ya jamii, alafu tunakwenda kuangusha ngao ya jamii kwa kupoteza ubora wetu, ufalme wetu mbele ya mpinzani wetu. Nasikia tayari kwamba nasikia kanuni zimebadilishwa, tutacheza mechi moja tu ya ngao ya jamii dhidi ya Simba Sports. Tu focus hapo, tuanze maandalizi. Tuna Champions League inakuja mbele hapa. Tunatakiwa sisi Wanayanga kwenye level ya matawi, kwenye level ya waratibu wa mikoa, tuanze kujiandaa na maandalizi ya Champions League. Haya yanayoendelea sasa hivi, yani wanawaambia kila mtu ana dhamira yake. Wengine wanataka Yanga pia itoke kwenye hatua ya awali. Taarifa tunazo, watu wanafanya vikao kwamba hii Yanga tuitoe kwenye hatua za awali. Sasa leo sisi Wanayanga wenyewe tunaingia kwenye ajenda za watu. Yanga ikishatolewa hatua ya awali, Yanga ikifungwa na Simba kwenye ngao ya jamii, msifikiri kuna mtu tutakuwa naye wakati ukiwa tunazodolewa, tunatukanwa. Hata kuwa mtu tubakia wenyewe Wanayanga, tutaendelea kuonekana sisi hatuna akili. Sasa.